Ya, nakukaribisha mtazamaji wa Redasa Production katika mashindano ya kutafuta washiriki wa kwenda kushiriki katika mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition, na leo tupo katika ukumbi wa Elite mkoani Arusha, ambapo wanafunzi wote wa vyuo wanakutana ili kutafuta washiriki watakaowakilisha vyuo vyao katika mashindano hayo. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kuona vitu vinavyoendelea na vipi wanapo perform ili kutafuta washiriki watakaowakilisha katika vyuo vyao. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Redasa Production, mengi yanakupita, subscribe ili uweze kuona mengi yanayoendelea. Karibu. Yes, ndio hapa nipo na washiriki wanaoshiriki katika kipengele cha uchekeshaji. Tutaenda kuongea nao tuone wamejipangaje na wamejiandaaje kwenda kufanya mashambulizi ili kuingia kwenye kategoria ya kwenda fainali ambayo itakafanyika kwa siku za mbele. Hapa nipo na mshiriki, kwanza ningependa kujua anatokea chuo gani. Vipi?
Fresh.
Unatokea chuo gani?
Habari maalum.
Sasa najua umejiandaa kwenda kuingia kwenye mchujo wa kwenda kwenye raundi ya kwanza kwenda kwenye fainali. Umejiandaaje?
Maandalizi yapo. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba navuka tu stage na naenda mbele zaidi.
Kuna washiriki wengi. Una imani wewe kwa jinsi ulivyojiandaa unaweza kuwapiga chini?
Imani ipo kwa sababu kila mtu anakuja na mada yake tofauti na kila mtu ana njia yake ya kujitetea.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Navuka.
Ya, hapa nipo na washiriki katika kategori ya comedian na ndo wanajiandaa kuingia ndani kwenda kufanya mashambulizi ili kutafuta kwenda fainali. Vipi, mbona naona kama moyo upo juu juu, vipi?
Hapana, sio sana bro. Unajua kipengele cha uchekeshaji hasa Arusha kwa namna fulani kinakuwa kigumu, watu wako very serious, so tunajaribu kufikiri jinsi gani tunaweza tukafanya tukavuka hapa.
Una imani kwamba washiriki wote waliopo utawapiga chini?
Ya, kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake, lakini naamini nitafanya bora zaidi ili nivuke kipengele.
Naona mmekuja kucheka, inabidi tu tucheke kwa sababu Tanzania imetajwa mojawapo kati ya nchi ambazo hazina furaha duniani, yaani ni nchi ya tatu. Kwa hiyo naomba ucheke tu kwa kusapoti nchi. Haya, cheka. Alright. Anyway, wote hapa na imani tumeenda masekondari, si ndio? Eh? Sekondari bana, kulikuwa kuna kamchezo fulani. Eh? Yaani sekondari unakuta kuna majina fulani mwalimu akiwa anataja, kwa mfano Exaud, unajua kabisa huyu ana akili. Yaani kuna majina alikuwa anaashiria akili yake. Exaud, oh, present, John present. Lakini kuna majina mwalimu alikuwa akiyashika. Yaani kwanza nakwambia nikianza taja majina na magoti asikujua. Chini huyu nani Mwamvua chini, alafu kuna huyu nani huyu hivi. Kuna majina mengine walimu hawezi kutaja. Mwalimu akwambia kuna mtu anaitwa Gogogogo.
Ni mshiriki ametoka ndani sasa hivi kupambania kombe lake. Vipi jukwaa la moto?
Jukwaa ni ya moto, japokuwa ya moto ni bendi.
Ehe.
Ya kiwasilia huwezi kuzoea jukwaa, kwa hiyo jukwaa ni ya moto, lakini mtu unatakiwa ujipange na ujiamini.
Vipi kuhusiana na majaji, umeonaje kuhusiana na majaji?
Majudges wako fair na wametoa kile ambacho wamekiona wenyewe, kwa hiyo naweza nikasema ya wako vizuri.
Mategemeo?
Mategemeo ni tutafika mbali tukiendelea na stand up comedy hivi hivi, ya tutafika mbali.
Kuchekesha ni zoezi gumu. Umeona, mchekesha mtu ana madeni, anadaiwa vikoba, hajarudisha marejesho.
Tarbeni. Vipi kaka?
Freshi sana baba.
Kwanza unawakilisha chuo gani?
Nawakilisha chuo cha TICD, Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Naam.
Vipi huko ndani umeonaje mambo yanaendaje?
Da, huko mambo ni moto, ila na imani kwa nichokifanya. Acha tusikilizie tu itakuweje.
Unaweza ukatuonyesha kidogo ni kitu gani ambacho umekifanya wewe mwenyewe mpaka ukakifurahia?
Nimefanya mengi tu ndani ya dakika 2, lakini nimefanya makubwa.
Tupe kimoja hapo.
Kikubwa zaidi nilichokizungumzia ni kitu ambacho kimeniathiri mwenyewe mwanangu.
Yeah. Tunataka nasi tukisikie. Na mtazamaji anayetutazama sasa hivi Redasa pale na yeye aweze kukisikia.
Subiri mwanangu, ile iPhone ile linasikua kijaba.
Safi sana.
Umeona?
Ehe.
Kikubwa zaidi nilichozungumzia mwanangu pale, nazungumzia kwa wanafunzi ya chuo sasa. Hakuna kitu ambacho kinasumbua. Alafu watu wanakuambia mapenzi yanauma. Ushaika kazi yako ushaikuliwa na virus wewe. Yaani unaweka kazi kwa flash, alafu unaenda kuprint unaambiwa haipo. Kazi imeliwa na virus pale yani. Umeona? Kwa vitu kama hivyo, yani kitu kimoja kinaboa sana. Alafu kitu chengine brother, hakuna kitu rahisi sasa hivi kama kufanya mziki wa singeli, alafu ndo masuperstar. Yaani unaweza tu kumuona mshikaji pale, jamaa ananichukua video. Yule pale kavaa t-shirt ya njano. Umeona? Alafu unakuta watu ile watu wanavaibika, alafu Meja Kunta anakuwa superstar, Lava Lava superstar, Manifongo superstar. Yaani ni mziki wa freestyle tu kawaida.
Kwa hiyo tutegemee nini, ushindi?
Ushindi kwa sababu nimekuja kushindana, alafu na imani kwa alichokifanya, japokuwa nimepata dakika 1.5 ila na imani.
Asante sana. Tusikilizie.
Si ndio?
Hamna noma.
Jinsi ya sauti za wanyama. Sauti ya kwanza, sauti ya elephant.
Naona mshiriki mwingine ametoka ndani ni anachekelea. Vipi, ushindi tayari nini?
Bado tunasemaje, tumejaribu kadri tunavyoweza, tunaamini mambo yatakuwa sawa.
Na una uhakika kabisa kwa kile ulichokifanya pale finali tunakutana?
Ya uhakika ni 100, majaji labda waseme lao.
Ya mtazamaji wa Redasa Production, sasa hivi tunaenda katika ile kategori ya waimbaji, na hapa katika ukumbi wetu wanajiandaa kuingia ndani ili wakakutane na majaji. Ngoja tuwaulize mawili matatu tujue vipi wamejipangaje na niaje kuhusu hizo vocal walivyoziseti. Wajomba vipi?
Fresh tu.
Kama mimi nakupenda ndo sababu ya kuniendesha kila siku nakonda mie, kama mapenzi bahari mi kwako nilizamaga. Yo.
Ya, yani leo stage lazima iwake moto wa hatari. Haya, kwa hiyo vipi sasa, kwanza unawakilisha chuo gani?
TICD.
KSD. Umejipangaje kwenda kushambulia leo stage?
Nisiseme sana ila nasubiri wakati ufike nionyeshe nilichokiandaa.
Kwa hiyo tutegemee majaji huko ndani lazima wachanganyikiwe.
Ya.
Ngoja tusubirie hapa, namuona mwanadada, mbona vipi mistari imesha kimbia kichwani nini?
Hapana, kawaida tu.
Umejiandaaje sasa kwenda kulishambulia hilo stage kuanza kuwashawishi majaji?
Kiasi changu niko vizuri, kwa hiyo nasubiri tu muda ufike.
Kwa hiyo tukutegemee finali.
Of course.
Okay, God bless you huko ndani utakapoingia uwe. Basi tuwasubirie wakitoka huko ndani tuweze kujua walioyafanya. Endelea basi kusubscribe channel yetu ya Redasa Production ili uweze kuona mengi tunayoyafanya kupitia mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition katika mkoa wa Arusha, ambapo wanashindanisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali. Endelea kutufuatilia, na pia kama una maoni ama maswali acha pale kwenye blog au Facebook, Instagram yetu, andika Redasa Production, hapo utaacha maoni yako au maswali yako. Tuwasubirie wakishaingia ndani, wakishatoka watatuambia vipi stage lilikuwaje.
Show me the way I can go. Oh, everybody, yeah. Show me the way. Oh, everybody, yeah. Ooh. Show me the way I can go. Oh, everybody, yeah. Show me the way. Everybody, everybody, yeah.
Tanzania yetu ni nchi ya kupendeza sana, imejawa mbuga za wanyama za kufurahisha. Theluthi ya nchi yetu imejawa na mbuga za wanyama, Ngorongoro, Manyara, Selous. Hey, watalii toka mbali waja, Tanzania yetu yapendeza. Oh, Tanzania yetu yapendeza. Twawakaribisha wageni wote kuja kutembelea mbuga zetu. Sisi kwetu ni wakarimu. Karibu, karibu. Hey.
Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Listen to the voice from deep within. The melody I start but can't complete. Oh, the time has come for my dream to be heard. They will not just push aside and turn into your own, all 'cause you want. Listen, listen.
Au mwalimu mnoko tu. Naambiwa sijui nini, naona tu au mwalimu bwana, maisha gani bwana yapo. Umeelewa? Na nikaa nasema, naambia wanaume darasani kwamba nyie someni, mnatusomea. Sasa hivi kuna mtu anaolewa sasa hivi. Nilikuwa naambia wanaume kabisa hivi, nyie tusomeeni. Lakini mpaka muda huu na miaka 39 nipo. Hakuna anayegonga hodi wala nini. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unasomeshwa, tumia hii fursa vizuri, kwa sababu ukija kujisomesha utajua kwa nini maharage sio mboga ya kumpa mgeni. Mimi nilikuwa najisomesha mwenyewe, nimeshakuwa mama. Uko zako darasani, mwalimu anafundisha, unapigiwa simu, unaongea polepole sasa. Dada unasemaje? Njoo nyumbani mtoto kanya mafuta taa. Hebu niambie hiyo ni nini kweli? Mambo ya kujisomesha hayo. Umetoka hapo una stress na nini, umefika nyumbani mtihani hujafanya, hujamaliza, kuigilizia ukubwani haifagi tena, mnajua jamani. Kwa hiyo wadogo zangu someni, kwa sababu mkija kujisomesha, ukimiss kidogo ni pesa yako umeharibu, wala sio pesa ya mzazi. Kwa hiyo sasa hivi ukiambiwa na mzazi wako nenda shule, kuna watu wengine sasa hivi wakiambiwa nenda shule asema mimi sitaki bwana dadi. Ukija mtaani dadi utaita baba.
Mtazamaji wa Redasa, niko hapa na Chief Jaji ambaye walikuwa wanasimamia mashindano mazima ya kutafuta wachekeshaji, warembo na waimbaji. Tungependa kwanza kujua majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Elias Magesa.
Ulikuwa ni Chief Jaji. Vipi, umeonaje mashindano katika kategori zote tatu?
Labda niseme haya, mwanzo huu sio mashindano. Tulikuwa tunachokifanya hapa, tulikuwa tunajaribu kuona washiriki ambao wataenda kushiriki kwenye hili shindano la Ngorongoro Inter Talent Competition ambalo linategemea kufanyika mwezi ujao. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kujaribu kuangalia washiriki wetu kama wanakidhi vigezo, na katika kuangalia huku pia na kutoa ushauri kwa wale ambao wataweza wanabahatika kuingia kwenye shindano.
Na katika washiriki wote mliowaona, ni je, wengi wamekidhi vile vigezo mlivyokuwa mnavihitaji?
Kwa kweli wanavyo vigezo, vijana wanavyo vigezo ambavyo wanahitaji tu kuvitoa. Unajua mtu ana kipaji anacho, asipoambiwa kwamba ana kipaji, wakati mwingine anaweza asijue kwamba ana kipaji. Kwa hiyo jukumu letu tulilokuwa tunalifanya, pamoja na kwamba tulikuwa tunatafuta wawakilishi watakaotuwakilisha kwenye hilo shindano, lakini pia kuwapa ushauri na saa kwamba pamoja na hicho ulichonacho ni kitu gani unachotakiwa kukifanya.
Asante sana. Huyo ni jaji ambaye alikuwa wanatafuta watakaye kuja kuwa washiriki katika mashindano ya Ngorongoro Challenge. Tutaenda kumsikiliza tena jaji mwingine ana yapi ya kuzungumzia katika kategori zote tatu, jinsi walivyowapata washiriki katika mashindano ya kutafuta washiriki katika mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition. Hapa nipo na jaji mwingine, hebu ngoja atueleze kwanza anaitwa jaji nani na katika mashindano ya leo ya kutafuta washiriki watakaoenda kushiriki katika mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition, yeye anayaonaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli usaili ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu. Majina yangu kwanza naitwa Sofia Kifaru, ni moja kati ya majaji watakaokuwa kwenye hii Ngorongoro Challenge. Hasa leo tumejaribu kuja kuangalia kwamba watu tunaoandaa kwa sababu ya hayo mashindano ni watu wa namna gani na wakoje, na ili tuweze kutengeneza ule mwonekano mzuri siku ya tukio.
Habari Jaji Mama Nairo.
Salama, mambo.
Poa. Najua sasa hivi wewe ndio unashikilia katika tasnia ya uchekeshaji. Ukiangalia katika mchakato leo kutafuta washiriki wa kwenda kushiriki katika mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition, kuna washiriki ambao umeona baada ya mwaka mmoja watakuja kurisi nafasi yako?
So kurithi, kwa sababu sidhani kama labda nimeshikilia nafasi hivyo mpaka niseme niwachie wajukuu, watoto warisi na nini. Watu wana vipaji, na mimi kikubwa nachosema, kama mtu ana kipaji usilale, fanya, onesha, kitoe, watu waone. Wako vizuri, pengine ni zaidi yangu, lakini hawajaonesha kitu walichonacho. Yeah.
Na umejipangaje sasa kuwasaidia, kwa sababu nadhani sasa kuna kitu umekiona kwamba vijana wanakikosa na wewe unacho. Je, leo kuna kitu chochote umekichukua kwamba nitakifanyia kazi kuwasaidia vijana ili wafike pale nilipofika?
Kipo kitu kikubwa sana nitakifanya. Unajua ukiwa na kitu ukashirikiana na watu, kitu chako pia kinaendelea kukua. Kuna watu wengine wana hofu, wana wasiwasi, labda akifanya kazi na mtu yata drop na nini, lakini sio kweli. Mimi nachukulia mfano mzuri sana kwa marehemu Steven Kanumba. Alikuwa anashika mkono watu, anawatoa watu wenye vipaji pengine kuliko yeye, lakini haikuwahi kubadilika kwamba yeye ni the great. Yeah. Kwa hiyo ukiwa na kitu shirikiana na watu, sio mbinafsi. Ukiwa mbinafsi hauwezi kufika mahali.
Umejiandaje sasa kama ndio comedian sasa hivi katika mkoa wa Arusha, ambaye tunaona katika comedian wa Arusha wewe ndio upo top kwa kiasi kikubwa? Hujajiandaa hata kuandaa kikundi au grupu la wachekeshaji katika mkoa wa Arusha?
Kila kitu ni mchakato na nimeshukuru Mungu mapokeo ni mazuri. Najiandaa kufanya kitu kizuri sana na watu wa Arusha sana wategemee.
Ni challenge gani umekutana nayo sasa leo kwa makomedian katika kutafuta wa kwenda kushiriki katika mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition?
Kwa upande wangu mimi, kwa upande wao.
Kwa upande wao changamoto iliyokuwepo,
Changamoto ambayo nilikuwa naona wako nayo, unakuta wengine hawajiamini, wana wasiwasi, mwingine anaweza akawaza kwamba Manairo yuko pale ananiangalia na nini, lakini ni watu wazuri sana kwa sababu wote walinifanya nicheke, nitabasamu.
wape ushauri.
Nachowashauri ni kwamba kama mtu unakuwa na kipaji usiogope, kifanye, kitoe, usisubiri kesho.
Huyo ni Mama Nairo, alikuwa ni jaji katika majaji waliokuwa wanatafuta washiriki katika mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition. Basi tutaenda kuongea pia na waandaaji waweze kutuambia, je, mwitikio wa wale waliokuwa wanawategemea, je, umefikia pale walipokuwa wanatamani ifikie? Nipo na mwandaaji kati ya waandaaji wa mashindano haya ya Ngorongoro Challenge Competition. Tunataka tujue, je, katika yale maadhimio mliokuwa mnatarajia kutokana na mwitikio wa wanachuo kushiriki, je, umefikia vile vigezo?
Vigezo kwa leo umefikiwa, lakini kuna baadhi ya vyuo ambavyo vimeshindwa kushiriki kutokana na changamoto moja ama nyingine, lakini yote kwa yote tuseme kwamba yale malengo ambayo tulikuwa tunataraji, kwa sababu ile idadi ya watu ambayo tulikuwa tunaitaraji tumeipata. Kwa mfano kwenye kuimba tumepata ile idadi isiyozidi watu 10. Kwenye mitindo pia tumepata idadi ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwenye ucheshi hapo pia tumepata, lakini wamepungua kama watu wawili watatu, ingawa kuna wengine walipata udhuru, lakini yote kwa yote ni kwamba hii mchujo wa nusu fainali kwa kweli umekuwa mzuri, umekuwa mzuri.
Huyo ni mwandaaji mojawapo katika mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition. Basi mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Redasa Production, mengi yanakupita, endelea kusubscribe na pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na blog, andika Redasa Production, pale unaweza ukaacha maoni yako. Leo tumefikia mwisho wa mashindano ya Ngorongoro Challenge Competition. Basi tutaonana hiyo tarehe 1 au tarehe 2 iliyotajwa katika fainali ya kujua sasa ni wapi wameshinda na ni wapi hawajashinda.
Jina langu ni Emmanuel Maise.